Kwenye eneo nyingine ambalo ilifanyiwa kazi ni la uzuiaji rushwa. Na kwenye uzuiaji rushwa, moja ya kazi ni ufuatiliaji wa utekelezaji miradi ya maendeleo, na katika kipindi husika tulifuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo 27 kwa maana mkoa mzima ya thamani ya shilingi bilioni 156,811,200, yaani kwa maana 230,023. Mradi iliyofuatiliwa ni ya elimu, umwagiliaji maji na barabara. Katika ufuatiliaji huu, miradi mmoja wa ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana au tunaita Kokoa Girls unaotarajiwa kufanyika kwa gharama ya shilingi milioni 199,657,104 ambazo zinatokana na makusanyo ya tozo kutoka wakulima wa kakao, ilibainika kuwa na matumizi ya kiasi cha shilingi 6,000. Fedha hiyo ikitolewa kwa awamu ya kwanza haikufuata utaratibu wa manunuzi. Baada ya TAKUKURU kufanya ufuatiliaji wa kina, ilibainika kwamba kamati ya manunuzi na pokezi ambazo wajumbe ni wanakijiji hawana uelewa juu ya utaratibu za ununuzi na vifaa vya ujenzi kwa miradi ya umma. Hivyo TAKUKURU kwa kushirikiana na ofisi ya halmashauri wilaya ya Kyela kitengo cha manunuzi walitoa elimu kwao ili wajue kipi wanatakiwa kufanya na kipi hawatakiwi kukifanya. Naomba kutoa ufafanuzi. Kwa ajili ya kushirikisha jamii, miradi inatekelezwa na kamati za manunuzi za vijiji vyenyewe, yaani wananchi washiriki kwenye ujenzi wa miradi yao. Kwa hiyo zile kamati za manunuzi zinakuwa ni wanakijiji wenyewe wanakaa wanachagua kamati. Kwa hiyo uelewa wao ni mdogo kwenye taratibu za ununuzi. Kwa hiyo jukumu la halmashauri inakuwa ni kuwaelimisha zile taratibu, kuwasimamia. Kwa hiyo ilionekana katika kufuatilia walikuwa na zile taratibu, kwa maana kwamba si upotevu wa hela, taratibu zingine walikuwa na hawazingatii. Kwa hiyo katika wanao lazima tusiwape elimu ili waweze kuzingatia, na hii inatumika sana kwenye miradi mingi ya tunaita ya tunasema force au force account, kwa maana mnamnunua fundi, lakini manunuzi ni kamati za ndani ndizo zinazofanya manunuzi kupunguza gharama, kwa maana gharama ukitumia kandarasi gharama ya mradi inaenda juu sana. Nitaka kwanza nifafanue kidogo hicho ndicho ambacho kijitokeza kwenye mradi wa kakao wanasema Girls School. Aidha, hapakuwa na ubadhirifu wa vifaa vilivyokuwepo kama ilivyoagizwa. Kwa hiyo changamoto ni utunzaji wa nyaraka na upokeaji wa vifaa vilivyowasilishwa kwenye mradi, na tumeweka kiambatanisho namba 1, mnaweza mkarejea kuona kilichokuwa kimejitokeza. Uchambuzi wa mfumo. Kazi nyingine iliyofanyika kwenye eneo la uzuiaji, uchambuzi wa mfumo katika kipindi cha Aprili hadi Juni 2024, tumefanya uchambuzi mifumo 5 mfumo katika wilaya ya Mbeya, Kyela, Mbarali na Rungwe, ambapo uchambuzi hizi zilihusu ukusanyaji wa mapato kwa njia ya elektroniki kwa kutumia mfumo wa Good Homes katika vituo vya afya na zahanati. Pia tozo mbalimbali zinazotozwa uchambuzi mfumo na wanazotozwa wananchi katika uendeshaji wa mashauri katika baraza la ardhi ya kata, utoaji wa risiti za kielektroniki kwa zabuni wa vifaa vya ujenzi katika mradi wa ujenzi na ukarabati wa shule sekondari Mwakaleli, na usafiri wa mabasi ya masafa mafupi na katika jiji la Mbeya. Miongoni mwa mifumo tuliopitia, mfumo wa uundaji na uendeshaji wa jumuiya za watumiaji maji zinazosimamiwa na Mamlaka ya Maji Safi Vijijini RUWASA na ushirikishwaji wa wazazi katika kuchangia chakula katika shule za misingi. Na utakumbuka kwamba kuna malalamiko makubwa sana kwenye ile eneo la wananchi kutozwa uchangiaji chakula. Kwa hiyo tulibidi tupitie mfumo mzima wa uchangiaji ili kubaini mianya na kuelekeza hatua za pale ambapo kuna ukiukaji. Katika kutekeleza hilo, zimefanyika warsha 6 ambazo zililenga kuweka mikakati kutatua changamoto zilizoibuliwa katika uchambuzi wa mfumo.
zilizofanyika na hatimaye kumefanyika ufuatiliaji wa utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa wakati wa vikao vya warsha, ikiwa ni mikakati ya kurekebisha mapungufu yaliyobainika katika uchambuzi za mifumo. Utarejea kiambatisho namba 2. Pia kwenye uzuiaji pia kuna eneo la pili ilikuwa ni uelimishaji umma. Kwenye uzuiaji tumemaliza. Kwenye kipindi hicho pia tumefanya fikia wananchi na wadau mbalimbali 6,000 wapata 6,103 ambao walipata elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kupitia uelimishaji wa klabu za kupinga rushwa 45 za shule za msingi, sekondari, na pia tulifanya semina 21, mikutano ya hadhara 27, kipindi kimoja cha redio na onyesho moja. Tatu ni utekelezaji wa hiyo programu ya TAKUKURU Rafiki, na ile katika kipindi hicho cha Juni Aprili hadi Juni 2024 tumetekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki katika kata 15 za mkoa wa Mbeya. Lengo ni kuongeza wigo wa ushiriki wa wadau katika mapambano dhidi ya rushwa nchini. Kwenye programu hii wananchi wanashirikishwa katika ngazi ya kata kutambua kero, kuweka mkakati wa kuzitatua, kutekeleza mikakati hiyo na hatimaye jamii kunufaika na utatuzi wa kero hizo. Jumla ya kero 18 ziliibuliwa na wananchi katika vikao hivi na hatimaye kutafutiwa majawabu kutoka kwa watoa huduma. Rejea kiambatisho namba 3. Eneo lingine la nne ilikuwa ni uchunguzi na mashtaka. Kwenye eneo la uchunguzi katika kipindi cha Aprili hadi Juni 2024 tulipokea jumla ya malalamiko 101, ambapo kati ya hayo 64 yalihusu rushwa na 37 hayakuhusu rushwa. Katika malalamiko ambayo yalihusu rushwa, chunguzi zilianzishwa na zipo katika hatua mbalimbali. Kwa malalamiko ambayo hayakuhusu rushwa, wananchi walishauriwa namna bora ya kushughulikia malalamiko haya, ikiwa ni pamoja na kupeleka malalamiko haya katika taasisi husika. Sekta zinazoongozwa kwa kulalamikiwa katika kipindi husika na halmashauri, mahakama, elimu na ardhi. Rejea kiambatisho namba 4. Kwenye eneo la mashtaka, katika eneo la mashtaka TAKUKURU tuliendesha jumla ya mashauri 22 katika mahakama mbalimbali ndani ya mkoa wa Mbeya. Jamhuri ilishinda mashauri mawili kwa maana hiyo yaliamuliwa katika kipindi hicho. Udhibiti wa rushwa kuelekea uchaguzi. Ili kuzuia vitendo vya rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu 2025 katika mkoa wa Mbeya, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Mbeya na wilaya zake imechukua na imepanga kuendelea kuchukua hatua madhubuti za kukabiliana na vitendo vya rushwa. Tunasema imechukua na imepanga kuendelea kuchukua hatua madhubuti za kukabiliana na vitendo vya rushwa. Moja ni kutoa elimu yenye kuelezea madhara ya vitendo vya rushwa katika uchaguzi kwa njia ya mikutano ya hadhara, semina, warsha, vikao kazi kwa wadau wote muhimu wa uchaguzi mkoani Mbeya, ikiwemo waandishi wa habari. Elimu ya madhara ya vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi pia itatolewa au itaendelea kutolewa kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki. Tathmini ya utendaji kazi kwa mwaka 2023 2024 na mikakati ya mwaka 2024 2025. Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Mbeya katika kipindi cha mwaka Julai 2023 hadi Juni 2024 imetekeleza majukumu yake kama ilivyotakiwa kwa mujibu wa kifungu cha 7 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sura au tunasema sheria namba 11 2007 au sura 329 toleo la mwaka 2022 ambayo ni uzuiaji rushwa. Kwanza, ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kipindi hicho, kwa maana mwaka mzima 2023 2024 tumefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo 93 yenye thamani ya shilingi bilioni 300 979 585,589 na senti 8. Miradi iliyofuatiliwa ni ya sekta ya elimu, afya, nishati, umwagiliaji maji na barabara. Kwenye eneo lingine ilikuwa ni uchambuzi wa mifumo, na kwenye kipindi hicho tumeshiriki kuchambua mifumo 21 katika wilaya ya Mbeya, Kyela, Mbarali, Chunya na Rungwe, ambayo ni utekelezaji wa zaidi ya 100% ya malengo yaliyopangwa kutekelezwa katika mwaka husika. Hiyo utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki vile vile kipindi hicho tumetekeleza TAKUKURU Rafiki katika kata 60 za mkoa wa Mbeya kwa lengo la kuongeza wigo wa ushiriki wa wadau katika mapambano dhidi ya rushwa. Elimu kwa umma, ambapo lengo hasa ni kushirikisha wadau wananchi kwenye kuzuia vitendo vya rushwa, na tumefanikiwa kuwafikia wananchi 71,712 kupitia kazi ambazo ni uelimishaji wa klabu 219, mikutano ya hadhara 98, semina 123, vipindi vya redio 15, maonyesho 10, ambapo ni utekelezaji wa zaidi ya 100% ya malengo yaliyopangwa kutekelezwa kwa mwaka husika. Angalia kiambatisho tumeambatanisha. Eneo la uchunguzi wa mashtaka, uchunguzi kipindi hicho 2023 2024 tulipokea jumla ya malalamiko 269, ambapo kati ya hayo 179 yalihusu rushwa na 193 hakuhusu rushwa. Katika malalamiko ambayo yalihusu rushwa, uchunguzi ulianzishwa na tuliweka mkakati, tuliweza kukamilisha majalada ya uchunguzi 20 sawa na 55% ya malalamiko, na malalamiko mengine yaliyohusu rushwa yapo katika hatua mbalimbali za uchunguzi. Malalamiko ambayo yanahusu rushwa wananchi hayahusu rushwa, wananchi walishauriwa namna bora ya kushughulikia malalamiko yao, ikiwa ni pamoja na kuwaelekeza taasisi za kupeleka malalamiko hayo. Upande wa mashtaka tuliendesha jumla ya mashauri 33 katika mahakama mbalimbali ndani ya mkoa wa Mbeya. Katika mashauri hayo, mashauri 19 ni yale yaliyokuwa yakiendelea mahakamani hadi kufikia tarehe 30 mwezi wa 6 2023, na mashauri 14 na mashauri mapya yaliyofunguliwa katika mwaka 2023 2024. Jamhuri ilishinda mashauri 12 sawa na 80% ya malengo ya ufanisi yaliyopangwa kutekelezwa kipindi cha mwaka huu ambao 2023 2024. Bajeti namba 25, bajeti namba 3. Matarajio yetu na mikakati ya mwaka 2024 2025. Katika kipindi cha mwaka 2024 2025, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilipanga kufanya mambo yafuatayo: kuendelea kutoa elimu yenye kuelezea madhara ya vitendo vya rushwa katika uchaguzi kwa njia ya mikutano ya hadhara, semina, warsha, vikao kazi kwa wadau wote, lengo likiwa kudhibiti vitendo vya rushwa visitokee, kwa kuwa rushwa hudhoofisha demokrasia, usawa na haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kuendelea kutekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki kwa kufanya mikutano ya hadhara kila mwezi katika ngazi ya kata kwa lengo la kuwawezesha wananchi kuibua kero ili kero hizo ziibuliwe ziweze kutafutiwa majawabu kutoka kwa watoa huduma. Kuendelea kufanya kazi za uzuiaji rushwa kupitia uchambuzi wa mifumo na ufuatiliaji utekelezaji miradi ya maendeleo kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa iliyopo katika mifumo ya miradi hiyo na kushauri namna bora kuzuia mianya ya rushwa kuibuliwa. Hitimisho, tunawapongeza wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa jinsi walivyoendelea kushirikiana na TAKUKURU katika mapambano dhidi ya rushwa. Aidha, tunawasihi waendelee kushirikiana nasi kwa kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa, hasa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2020 2024. Wananchi tuwakatae na kuwafichua watu hawa ili wakati ukifika tuwe na uchaguzi bora wenye kuzingatia misingi ya haki na maadili ya Watanzania ya kupiga kwa kupiga bure simu namba 113 au kufika TAKUKURU mkoa na wilaya kwa ajili ya kutoa taarifa. Nasi tunaahidi kuzifanyia kazi taarifa tutakazozipokea kwa wakati na usiri mkubwa.
Vile vile tunaasa wananchi kufuatilia na kuhoji hatua za utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyopo katika maeneo yao ili kudhibiti ubadhirifu wa fedha za miradi hiyo, na tunawaalika waendelee kushiriki kwa dhati katika programu TAKUKURU Rafiki kwa kuibua kero zilizopo katika maeneo yao ili kero hizi zitafutiwe majawabu kutoka taasisi zinazotoa huduma kwa